Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji, tukiwa tulihitimisha sira ya bwana mkubwa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, na tukakoma Abubakar akiwa yuko kitandani na kuwaita maswahaba baadhi ya kushauri juu ya kuachia ukhilafa ama kumtawalisha Umar bin al-Khattab, na wakaridhia, na Umar akawa ni mwenye kuchaguliwa. Leo insha Allah tutataka tueleze uongozi na ukhalifa wa Umar bin al-Khattab. Kwanza kabisa tutataka tumjue ama tumfahamu Umar ni nani, nasaba yake na kunia yake. Khilafatu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Khalifa anaitwa Umar ibn al-Khattab ni nani? Ni Umar ibn al-Khattab bin Nufail bin Abdul Uzza bin Riyah bin Abdullah bin Qurt bin Ruzah bin Adi bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar, wa huwa Quraish bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrakata bin Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Maaddi bin Adnani al-Adawi al-Quraishi. Hiyo ndo nasaba ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Bimaana huyu akutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia katika mababu wa mbele, kama tulivyoona Abubakar anakutana na Mtume Muhammad kinasaba katika upande wa babu yake wa sita. Kadhalika pia Umar ibn al-Khattab, hiyo ndo nasaba yake sahihi iliyo sarihi kabisa. Wa kunyatuhu Abu Hafsin, kunia yake ambayo alikuwa akiitwa naye akiitwa Abu Hafsin, na lakabu yake ni kinemu yake akiitwa Al-Faruq. Huyo ndo Umar ibn al-Khattab ambaye leo insha Allah tutaanza tarehe yake, historia yake kabla kuslimu na baada ya kuslimu hadi yeye kuja kuwa kiongozi wa Waislamu. Kwanza kabisa, wulida baada nabii bi 13 sanatan, huyu alizaliwa baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kupita miaka 13. Yani baada ya kupita miaka 13 ndo Sayyidina Umar bin al-Khattab pia huzaliwa. Bimaana Mtume alikuwa mkubwa sana kuliko Umar, alikuwa kijana yani. Na huyu baada ya kuzaliwa alizaliwa katika Baitul Jahiliya, tukiabudu maswanamu, na babake Khattab alikuwa ni mkali sana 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 sana. Ndio tapata katika tarbia ambazo alizipata Umar, watarabba ala shahamati wan najdati waljurati wa qawli alhaq. Huyu bwana alilelewa kwa ukali, ushujaa, ujeuri jeuri na kujitolea. Na masha Allah alisoma masala kitabata wal qiraat, kuandika na kusoma alikuwa anajua. Na alikuwa akichunga mbuzi, akichunga ngamia, mafarasi, na kujifundisha masala rukubil fa, kupanda mafarasi, hata akiwemo katika mashindano ya mabarobaro katika mji wa Maka. Na Umar katika tabia yake alikuwa si mtu wa rahisi sana kuonewa, na akawa ni mwenye kusafiri katika sehemu tofauti tofauti, sehemu za Yaman, sehemu za Shami, na akajifundisha biashara akiwa bado ni mdogo. Fa asbaha dha malin kathir, au akapambaukiwa ni mtu mwenye mali sana, mtu tajiri sana kati ya matajiri wa Makka. Huyo ni Umar ibn al-Khattab, na alikuwa ni mtu ambaye kwamba akipenda ukweli sana. Pamoja na kuwa alikuwa katika zama za ujahilia, ni mtu ambaye kwamba anapenda ukweli sana, na alikuwa ni mtu wa masafari. Sehemu kikiwa na ugomvi, kwa sababu kitu kwamba alikuwa akijulikana nacho, akiona na mdhulumu mwenzake anakuja na kutandika na kukusemea na kukemea. Utapata baadhi ya safari zake, baadhi ya masoko walikuwa akipata utesi, wakisema tafuteni Umar ndo atakayeweza kuweka sawa haya mambo. Huyo ndo Umar ibn al-Khattab. Bimaana si kwamba baada ya kusilimu ndo ilikuwa tarehe yake ikawa ikajulikana kuwa alikuwa mkali, alikuwa la. Kabla hata kusilimu kwake Umar akijulikana ukali wake na kujitolea kwake, na alikuwa ni mtukufu, bimaana alikuwa ametoka kutokana na kabila la Kiquraish, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Akiwa yuko katika hali hiyo, ndo akaja akatumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walamma bu'itha Rasul sallallahu alayhi wasallam kana Umara min ashaddi almuaridhina lilislami. Mtume alipoleta utume, alipoleta ujumbe, alipoleta risala, alimpata Umar. Ama Umar alikuwa mmoja kati ya watu ambao muaridhina lilislami, wenye kupinga Uislamu, hawataki kusikia Uislamu, hawataki kusikia Waislamu. Alikuwa ni mpingaji sana sana sana. Hata siku moja, baadhi ya tarehe zake, alionekana ametoka hamasa, yuko njiani elekea, akakutana na bwana mmoja alikuwa akificha imani yake, lakini alikuwa amesilimu, akiitwa Nuaim bin Abdullah. Alipokutana naye akamuuliza, Umar, haraka zote za nini? Naona mishipa imekutoka Umar, upango umeutoa, uenda wapi Umar? Anasema uridu Muhammadan, namtaka Muhammad. Nuaim akamuuliza wa nini? Fa aktuluhu, nimuue huyu bwana Muhammad. Amekuja na mambo ambayo kwamba watu wamefarikiana, amepambanua familia za watu, watu hawaelewani tena ndani ya Makka. Mimi nataka kumuua Muhammad. Nuaim akamwambia Umar, utakubali nafsi yako ikughuri ukamuue Muhammad, alafu utarajie ama udhanie watoto wa Abdul Manafi wa kuwacha utembee ardhini ikiwa tayari washamuua Muhammad? Rudi nyumbani utengeneze mwanzo mambo ya nyumbani kwako. Tayari mtoto wa ami yake amesilimu na dadako Fatima pia amesilimu. Umar akashtuka, akamwambia nini? Akamwambia wamesilimu na sasa hivi wanamfuata huyo Muhammad. Haraka haraka Umar akageuka safari akaibadilisha, akaelekea kwa Fatma binti al-Khattab. Alipofika alimpata Fatma ndani, mwanzo aligonga, akampata Fatma ndani, wakawa wanafundishana. Akafika pale akamwambia, mwasoma nini nyinyi mmesilimu? Haraka haraka kwa hasira akampiga kibao dadake, akamleta jaraha. Alipomleta jaraha akataka kuchukua ile Qur'an na kuisoma. Dadake akamwambia, hii huwezi kuisoma mpaka utawadhi. Sayyidina Umar bin al-Khattab akaenda akatawadhi, akaja akawa ni mwenye kuichukua. Alipoichukua Ilikuwa ni Suratu Taha wanafundishana. Basi akawa ni mwenye kuichukua Umar bin al-Khattabi, akaanza kuisoma Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahman 'ala al-'arshi istawa lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Fahtazza Umar. Umar aliposoma maneno haya yakatetemesha kifua chake na moyo wake, akasema ma hadha bikalami albashar, haya si maneno ya mwanadamu. Ma hadha bikalami albashar, haya si maneno ya mwanadamu. Wa aslama min saatihi, ile ile saa akaslimu. Aliposlimu kukatokea bwana alikuwa amejificha, akamwambia huko kusilimu kwako ni baraka ya mtu ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume siku zote alikuwa akiomba akisema Allahumma a'izza al-islama bi Umarain, bimaana Umar bin al-Khattabi na Umar bin Hishami. Lakini ikakupata wewe dua Umar umeslim, basi akawa ni mwenye kupelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wakati Mtume yuko ndani, baadhi walimchungulia kuwa Umar anakuja, wakaambia maswahaba, Umar huyu anakuja. Mtume akamwambia mwacheni, ikiwa amekuja kwa khairi ataipata, na ikiwa amekuja kupata shari pia ataipata. Basi Umar akawa ni mwenye kuingia na kutamka shahada mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huko ndo kusilimu kwa Umar ibn al-Khattab. Na kusilimu kwake ilikuwa kabla ya hapo anaona shida wanazozipata Waislam mpaka kugura kutoka zao Maka kuelekea zao Habasha. Waraa shiddata tamassukihim bidinihim wa tahammulihim, na akaona watu ni wenye kuvumilia. Wa mufaraqati al-awtan, na akaona watu husafiri kutoka miji yao kuelekea miji migeni hawaijui, lakini kwa sababu ya Uislamu haya mambo alikuwa akiyafikiria. Fasharaha Allahu sadrahu lilislami, Mola akaukunjua ama akakunjua kifua chake kukubali Uislamu. Fa aslama, na akaslimu. Na dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mola akaikubali, akawa ni mwenye kusilimu Sayyidina Umar. Na baada ya kusilimu, wakana quwwatan lilmuslimin, Uislamu alipata nguvu sana, kwa sababu baada ya kusilimu alimuuliza Mtume, hii ni haki ambayo tunafata? Mtume akamwambia ndio. Si batili? Akamwambia ndio. Akamwambia Mtume, sasa kwa nini tuwajificha? Umar pale pale baada ya kutamka shahada akatoka akafata kila bwana katika mji wa Maka, kila bwana ambaye ni sayyidi wao, akamwambia, kila mmoja akifuata akimwambia, bana mimi nimeslim. Shanga Umar, wewe umesema nimeslim. Akaenda kwa wengine akamwambia mimi nimeslim. Akafata takriban nyumba nne akizieleza, alafu akatoka, hupata watu wamekaa, ayuhannas ayuhannas, akiwaita watu akamwambia mimi nimeslim. Kwa sababu yeye alilelewa tangu akiwa mdogo, alilelewa haki ni haki na batil ni batil. Alipojua ukweli akawa ni mwenye kufuata ukweli. Ndio anatiqu bil haqi was-sawab. Ndio utapata hata baadhi ya aya zilishuka kwa muwafaka na lisan ama na ulimi wa Sayyiduna Umar bin al-Khattab. Aliposlimu Uislamu akapata nguvu na Uislamu pia. Qala sahaba, na masahaba baadhi wakisema ma zilna a'izzatan mundu aslama Umara, yani walipata ushindi na utukufu na nguvu zaidi tangu aliposlimu nani? Mambo ya kujificha ficha kawa hakuna. Kwa hivyo huyu ndo Umar bin al-Khattabi ambaye tumeanza kumweleza leo kulelewa kwake, nasaba yake hadi kusilimu kwake mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu insha Allah tutakuja kueleza mbele kipi kilichofuata kwa Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان شهر.